Ibana Harmonize kwa hivi sasa ameshirikishwa katika EP, yani extended play. Extended play, baadhi ya wasanii wameanza kufanya extended play baada ya mwaka kuanzia mwaka 2015. Basi Harmonize kwa Tanzania alikuwa ni mmoja kati ya mtu ambaye alianza kufanya extended play. Basi kwa kijana kutoka RWANDA, basi huyo anamuita Kenny Sol. Kenny Sol amshirikisha Harmonize katika nyimbo yake ya One More Time, ambako huko ndani yuko Element ambaye ni producer na pia ni msanii, lakini pia Harmonize ameshirikishwa na kupewa heshima na kupewa vesi ya kwanza kabisa. Ukisikiliza vesi ya kwanza ya kwake Harmonize, basi utagundua kipaji gani ambacho amekikamata katika mikono yake na kile ambacho Mwenyezi Mungu amemjalia katika kipawa hicho. E bana, tunaweza tukasema kwamba kwa sasa hivi Harmonize Kiingereza ni kama kwake kimekuwa ni kitu kama silaha ya kwenda kumsaidia kwenda kupambana na maadui zake ambao au kupambana na adui yake ambaye ni umaskini. Umaskini wa Harmonize ulikuwa ni kwa ajili ya kupambana na kwa Kiswahili, basi akazidi kuikimbilia Tanzania na RWANDA pamoja na Burundi, baadhi ya nchi za Afrika Mashariki zinazotumia Kiswahili. Ila kwa hivi sasa Kiingereza ambacho amekitumia katika vesi za nyimbo hiyo ya One More Time, basi Harmonize amezidi kuteka hisia kali za mashabiki zake ambao basi wapo katika nchi za wenzetu. Hii nyimbo unaweza ukasema kwamba ni nyimbo ambayo imefanywa remix, lakini kwa hivi sasa hii nyimbo imezidi kukamata chati katika mitandao tofauti tofauti, hasa katika mtandao wa YouTube pamoja na Boomplay. Kwa hivi sasa nyimbo hiyo imekuwa ikisikilizwa na watu tofauti tofauti katika nchi mbalimbali, na wengi wamezidi kutoa comment zikihusisha masuala zima la Harmonize kuperform katika nyimbo hiyo kama mtu ambaye ni anaongeaga Kiingereza mara kwa mara, mara kwa mara katika miziki yake tofauti tofauti au katika maisha yake ya kawaida. E bana, Harmonize anazidi kuchukua mataji yake kulingana na mziki anaofanya kwa hivi sasa. Basi mimi sitakuwa na la ziada kwa muda huu. Bye bye for now. Go and get that music.